Wanahabari, karibuni sana. Nitakuwa na mambo matatu kwa leo. Kwanza nianze na kulikuwa na kukamatwa kwa wafungwa waliotoroka. Tarehe 16 mwezi huu majira ya saa 7:50 huko eneo la Wilolesi kulikuwa na genge la wafungwa ambalo walikuwa ni wafungwa wanne wakiwa na askari mmoja wa magereza ambaye ametambulika kwa jina la A 8880 Sergeant Fidorini Madembwe. Wakati wakiwa kazini, wafungwa hawa wanne walimvamia huyu askari wa magereza. Baada ya kumvamia, waliweza kumpiga, walimpiga na panga kichwani, walimkata na panga kichwani. Baadaye walitoweka na waliondoka na silaha. Silaha iliyochukuliwa ni namba TZPS 5570-062974 ikiwa na risasi 10. Baada ya kupata taarifa hizi tulianza msako, lakini kwa bahati siku ya tarehe 16 hiyo hiyo majira ya saa 4 usiku wafungwa wawili walipatikana. Wawili walipatikana, Richard Ngudami na Haruni Boniface walikamatwa usiku maeneo ya hapa hapa mjini. Lakini tarehe 17 alfajiri mfungwa mwingine anaitwa Tanford Kalinga alipatikana maeneo ya Igumbiro kule chini. Kwa hiyo tukawa tunaendelea na msako kwa ajili ya kuwatafuta mfungwa mwingine wa nne ambaye alikuwa ni nyapara katika kundi lile. Hatimaye leo asubuhi majira ya saa 11 alfajiri mfungwa huyu amepatikana maeneo ya mkoa wa Njombe ambaye anatambulika kwa jina la Isaac Kaogo, Alliance Isaac Patrick Kaogo. Kwa hiyo nafikiri taarifa zake kamili zitazungumziwa kule Njombe. Kwa hiyo nishukuru wananchi kwa ushirikiano, hatimaye tumefanikisha kuwapata hawa watu na silaha yetu imepatikana Njombe, wataizungumzia zaidi. Lakini la pili nichukue, kuna kama mnakumbuka mwaka 2018 kulikuwa na tukio la ubakaji ambalo lilitokea kule Mafinga, wilaya ya Mufindi, na kulikuwa na malalamiko wananchi kwamba kesi imekwenda vibaya. Kuna mfanyabiashara mmoja alijulikana kwa jina la Aquino Mtavangu, miaka 36, kabila Muhehe, mfanyabiashara ambaye alifanya ubakaji wa mtoto mdogo wa darasa la kwanza wa miaka 6. Kwa hiyo palikuwa na kelele nyingi sana mpaka Mheshimiwa Rais aliwahi kuizungumzia kidogo kwenye manani. Bahati nzuri tukachukua initiative za kuhamisha ile kesi tukaileta katika mahakama ya mkoa. Hatimaye tarehe 19 tumepata hukumu ya kesi hiyo na mtuhumiwa huyo katika hukumu hiyo amehukumiwa adhabu ya miaka 30 kwenda jela. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Niwashukuru wananchi kwa ushirikiano wao na tuendelee na hii iwe ni fundisho kwa wale wenye matendo kama haya. Lakini la tatu nizungumzie swala la tunakwenda mwisho wa mwaka. Kama unavyofahamu sasa hivi tunakwenda kwenye sikukuu za Krismasi, mwaka mpya. Pamoja na hayo nishukuru kwamba uchaguzi umekwenda salama, lakini tunakwenda mwisho wa mwaka. Na hivi karibuni kumejitokeza uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, especially bodaboda, bajaji. Bodaboda wanakimbia ovyo, hawavai kofia, lakini bajaji vile vile wanapakia kuliko uwezo wa bajaji zao. Na hivi karibuni umeangalia juzi ajali zimetokea kama mbili, bodaboda mmoja kidogo amefariki wakienda kuzika barabarani hapa mjini, wameleta mtafaruku kuweza kuzuia shughuli za watu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaasa na kuwaonya kwamba bodaboda, bajaji na vyombo vingine vya moto tufuate sheria za usalama barabarani, kwa sababu tunaanza kwenda kukiuka sheria kwa kisa kwamba tunakwenda mwisho wa mwaka. Kwa hiyo nichukue wito huu kuwaonya wote wanaokwenda kinyume na kufuata sheria za barabarani, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Nasisitiza hili kwa sababu dalili nimeshaanza kuziona. Kwa hiyo ninahimiza kama kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa, kila mtu afuate sheria, vinginevyo sheria itachukua mkondo wake. Asanteni sana.
Yaani kamanda, wale ambao wafungwa wale walikuwa na vifungo gani? Walibakiza muda gani kwa kutoka?
Oh.
Labda tukijua na hizo details.
Tulikuwa na mfungwa wa kwanza alikuwa anaitwa Richard Mdobila. Huyu alikuwa na kifungo cha miaka 5.
Kwa kosa la wizi. Lakini mwingine alikuwa na Haruni Boniface, huyu alikuwa akitumikia miezi 7 kwa kosa la kujeruhi. Alafu mwingine anaitwa Tanford Kalinga, huyu alikuwa na kifungo cha miaka 3, kosa lake alikuwa alikutwa na bangi. Lakini huyu ambaye Nyapara ambaye anaitwa Isaac alikuwa ni Mnyapara, huyu alikuwa na kifungo cha miaka 8 kwa makosa mawili, alifungwa makosa mawili. Kosa la kwanza kuvunja na kuiba. Lakini alikuwa na makosa mawili, kuvunja na kuiba, ambayo alifungwa kosa la kwanza alifungwa miaka 5 na kosa lingine miaka 3. Kwa hiyo jumla alikuwa na kifungo cha miaka 8. Kwa kifupi ni hivyo.
Walikuwa wanakaribia kutoka hao.
Hapana, hakuna mtu ambaye alikuwa anakaribia kutoka. Na hasa huyu alikuwa amekimbia na silaha, alikuwa amekata rufaa kwa sababu kifungo chake kilikuwa kimetokea kule mkoa wa Njombe. Kwa hiyo alikata rufaa na alihamishiwa kutoka Njombe kuja hapa kwa ajili ya kusikiza rufaa yake. Na rufaa yake ilikuwa kwa mujibu wa taarifa nilizopata kwamba ilikuwa imekataliwa. Kwa hiyo ndio baadaye wakati wa katika shughuli za kawaida, na yeye ndio akiwa kama kiongozi Nyapara, na ndiye aliongoza genge hili katika kumshambulia askari na hatimaye kuondoka na silaha.
Hali ya askari inaendeleaje?
Hali ya askari mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Alikuwa amelazwa pale, alipigwa na panga la kichwani. Kwa hali ya askari mpaka sasa hivi anaendelea vizuri.